Eminent Kwemboi Kimtai. I am the Assistant Superintendent of Police in Machakos Central Sub-County. And we've come here in this village following a murder incident that happened 2 days ago, in which one of the boy who was manning the household was killed in attempted robbery incident. And we've come here today to ensure that we put in place security mechanisms to ensure that the people of this area are protected. We've held a baraza with the members of this community, and they have resolved that we activate the community policing forums and Nyumba Kumi initiatives to be active so that to deal with these emerging crime trends in this area.
Nauliza kama tutasaidika. The area kuna a lot of bars. Hizi bar tuna shida nazo, lakini shida ni kwamba zinauza hata usiku wa manane, saa 9 unakuta baa inafunguliwa, na tunajua sheria za baa ni saa 5 ifungwe. Kama utaenda kwa baa alafu utakuta saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 inafunguliwa. In fact, wezi wako pale. Na sometimes kama mkubwa amesema nyumba kumi, on bad area we are so reactive and I'm sure about it. Na bwana sisi chief anajua. Tunaenda sasa kwa wenye hizo bar tunawaambia sasa hii bar inaenda tomorrow to saa 7. Kwa nini? Na unajua sheria ni saa 5. Nakwambia kwenda pale unajua. So what? Kwa hivyo tusaidike kwa kuona baa za area zinafungwa saa 5. Tutakuwa tupunguza wezi na security itakuwa confirmed tena mzuri, sababu hakuna kutembea after saa 5, unaenda wapi na utatoka wapi? Thank you.
So the sand harvesting issue, we are going to liaise with NEMA to ensure that they are fully compliant with the regulations as required by NEMA, and the time limit for undertaking this activity should be during daytime, nothing beyond 18:00 hours. In that patrols are going to be intensified in this area to ensure that anybody flouting the regulations are arrested and prosecuted in.